Nani?
Kizito anazidi kuongeza matatizo. Ni bora angeweza kumpeleka Lemi hospitali kuliko hili ambalo analifanya. Ama hakika hili ni balaa zito ambalo analifanya. Sasa je, Lemi amezimia kweli au ni mbinu ambayo anataka kuweza kuifanya kama mara ya kwanza? Kumbuka wakati Lemi alipofumaniwa pamoja na Kizito alijifanya kuwa kazimia, lakini Lasa akavua mkanda na kuweza kuanza kumchapa. Baadaye akaamka. Kwa hivyo Lemi anaweza akawa anafanya mchezo. Kilichobaki hapa tu ni kwamba je, Lemi anafanya mchezo au yupo serious kweli ameweza kuzimia? Lakini kwa nini huyu ambaye ni Kizito kaamua kuweza kumpeleka huku? Basi huenda ukawa unajiuliza maswali mengi tu. Ni kwambie tu kwamba kitu cha kwanza, hakikisha unabonyeza neno subscribe kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukipita hapa ukitazama video kadhaa, lakini pia kama unaipenda tamthilia hiyo na kuikubali kinoma noma, basi usiondoke. Hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha nisikilize tuweze kuzungumza mambo machache. Kama kawaida, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambao unapata nafasi ya kuweza kuzungumzia vitu kadhaa, hasa tukitazama ule uchambuzi kwa kina, hasa na mimi nikikupa nafasi ya kuweza kukujuza matukio yajayo, lakini pia yale yaliyopita. Kwa kwanza moja kwa moja tukianzia na issue nzima ya hapo moja kwa moja, kama nilivyokujuza, cha kwanza hakikisha unabonyeza neno subscribe. Baada hapo ni kualike tuweze kuanza katika swala zima la hapo ambapo Kizito ameweza kufumaniwa. Kumbuka hiyo ni sehemu ya dampo ambapo sio kwamba ni mbali sana na makazi ya watu, hapo ni karibu na makazi ya watu. Lakini pia ukija kutazama, sio kila dampo kwamba kunakuwa hakuna watu. Watu wanakuwepo wakiwa na shughuli mbalimbali. Mtu anaweza kama amepita akiwa anapiga harakati zake kama huyo mwamba alivyokuja, lakini pia anaweza kuwepo mlinzi wa maeneo hayo ambaye anafanya ulinzi labda maeneo hayo kama kuna kitu cha kizuri ambacho kipo hapo. Kwa hivyo moja kati ya makosa ambayo aliyofanya Kizito ni kuweza kuwaza kumleta dampo Lemi, kitu ambacho hakufikiria sana. Lakini kama Lemi amezimia, basi mwisho wa siku angezinduka tu na mwisho wa siku angejikuta yupo hapo. Je, amefikaje hapo? Hapo ingeweza kuwa shida kubwa sana ambayo Kizito angekuwa ameongeza pia. Sasa tukija kuendelea zaidi, hasa katika upande wa kuweza kufahamu ni kipi ambacho kitachotokea. Cha kwanza, kwa jinsi ambavyo tulivyoona ni kwamba ameweza kumulikwa tochi. Maana yake hawezi akakimbia. Hawezi akakimbia kwa nini? Kukimbia hata kama akikimbia maana yake gari yake iko pale na process zote za kupandisha gari, lakini pia kama ataondoka atamwacha huyo mwanamke, basi shida zinaweza zikaongezeka zaidi. Hicho ndicho kitu ambacho kinaweza kutokea. Lakini moja kwa moja hapo inabidi Lemi Kizito aweze kukamatwa, lakini pia aweze kuhojiwa. Mwisho wa siku atapelekwa katika sehemu ambazo ni za kitofauti. Lakini ukija kutazama ni kwamba yeye kayataka mwenyewe. Lakini tukiachana hao ni kwamba kuna mengi zaidi ambayo utakufahamisha kwa sasa hivi. Tuweze kupiga pause, nitakujuza ni kipi ambacho pia kitaendelea. Kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini pia katika hatua hii tuliweza kutazama ni kipi ambacho kilichojiri, hasa ambapo tunamuona kabisa mama yake na Karobo wakati anatokea kule kwa mwamba mwenyewe ambaye ni yule Hansi. Lakini Hansi tunakuta tena kwamba amempenda. Hapa nataka uweze kuelewa kitu ambacho kinakwenda kutokea ni kwamba Hansi amempenda nani? Kampenda Mdoli. Lakini pia Kisuzio kampenda nani? Kampenda huyu ambaye ni Baba Joani, ambaye ni Baba Karobo. Kwa hivyo hapa kuna kwenda kuibuka kitu kipya kabisa ambacho hautotegemea kabisa, kitu ambacho kitakuacha hoi. Lakini swala zima la huyu mwanamke kuweza kuchukuliwa na huyu kijana pia linakwenda kuibua hisia nzito na kali zaidi, hasa kwa jinsi ambavyo mambo yatakavyotokea na jinsi yatakavyokuwa. Kumbuka huyu mwanamke ni kwamba kwenye masuala ya uchawi yupo, lakini pia kwenye mambo ya kusumbua wanaume yupo. Lakini bila kusahau ni kwamba ni mtu ambaye kapitia kizaazaa kikubwa sana, lakini pia hapo alipo ana visasi vingi sana, hasa kuweza kumlipiza kisasi huyu ambaye ni mganga aliyemfanyia haya yote, lakini pia kumlipiza kisasi huyu ambaye ni Hansi. Kumbuka mganga ndiye aliyemuingiza choo cha kike, alimjaza kichwa, lakini muda huo alikuwa anashirikiana na Hansi. Mwisho wa siku lengo zima lilikuwa ni kuweza kumsaidia Baba Karobo, ndio maana walikwenda kuchukua talaka na nini kusudi asiweze kumsumbua. Kwa hivyo hivi tunavyoongea, Mama Karobo ni ngumu kuweza kurejea pale, lakini kama angejua pale hakuna mtu, manake angeenda tu akaishi, lakini Ataishije? Kwa sababu pale sio kwake, pale ni kwa Baba Karobo, bado kazi ipo. Lakini kapata zale la mentali ni kwamba kakutana na kijana ambaye ametokea kumpenda na amemuelewa vizuri. Mwisho wa siku inabidi waweze kuelekea ndani kuweza kupumzika, kwa sababu ya namna ambavyo kama unavyojua vijana siku zote, hili ni zali la mentali ambalo pia na yeye huyo kijana kakutana nalo. Kwa hivyo inabidi aweze kumpeleka chumbani waweze kufanya ya kwao. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo kiuhalisia na kile na kwa kusema ukweli ni kwamba huyo mwanamke ni mwanamke hatari sana ambaye hatakiwi kuvumiliwa hata kidogo, kutokana na jinsi ambavyo huyu mwanamke anavyofahamika. Sisi wote tunaelewa na tunafahamu kipi ambacho kinaendelea na kipi ambacho kilichojiri hasa kwa upande wa huyu mwanamke, yote aliyomkuta, mwenendo wake, tabia zake, roho yake mbaya. Kwa hivyo kwa mwanaume yeyote inakuwa ni vigumu zaidi, kwa sababu huyu kitu anachokipenda anapopapenda hapa hapendeki, sehemu anayopenda hapendeki. Moja kati ya kitu kingine kipya kabisa ambacho kimekuja kuibua hisia sana ni baada ya Baba Karobo kuweza kupelekwa katika nyumba na mdoli. Ile nyumba ilikuwa ni ya ulisi ambayo tunajua kabisa ukweli na kuhalisia ndicho kitu ambacho baba mdogo Mkumbe alikuwa anakipambania, lakini yeye ameweza kumpeleka waweze kuishi pale. Sasa je, itakuwaje? Ni kipi ambacho kitakwenda kutokea hapo? Kwa sababu ukija kutazama ni kwamba hizi mali bado zinagombewa au kuna vita ambayo inapambaniwa kuweza kuhakikisha wanazikuwa nazo hizi mali. Kwa hivyo kiukweli na kuhalisia ni kwamba bado kuna changamoto kubwa sana ambazo zitakwenda kutokea. Lakini yote kwa yote ni kwamba mambo ni mazuri, mambo yanapendeza. Lakini pia kwa swala la Lemi bado ni changamoto kubwa sana, kwa sababu kule nyumbani wameshaamua kuanza kumtafuta. Kwa hivyo ni swala ambalo halitokaa hivi hivi kirahisi liweze kuisha. Miongoni mwa vitu ambavyo tutafurahia na kuweza kuenjoy. Basi kwa muda huu niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo unapata nafasi ya kuweza kutazama uchambuzi kwa kina. Sina ziada, tukutane na saa mwingine. Asante kwa kuwa na mimi. Hii ni Bongo Movie Network. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. And the footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Kizito anazidi kuongeza matatizo. Ni bora angeweza kumpeleka Lemi hospitali kuliko hili ambalo analifanya. Ama hakika hili ni balaa zito ambalo analifanya. Sasa je, Lemi amezimia kweli au ni mbinu ambayo anataka kuweza kuifanya kama mara ya kwanza? Kumbuka wakati Lemi alipofumaniwa pamoja na Kizito alijifanya kuwa kazimia, lakini Lasa akavua mkanda na kuweza kuanza kumchapa. Baadaye akaamka. Kwa hivyo Lemi anaweza akawa anafanya mchezo. Kilichobaki hapa tu ni kwamba je, Lemi anafanya mchezo au yupo serious kweli ameweza kuzimia? Lakini kwa nini huyu ambaye ni Kizito kaamua kuweza kumpeleka huku? Basi huenda ukawa unajiuliza maswali mengi tu. Ni kwamba nikwambie tu kwamba kitu cha kwanza, hakikisha unabonyeza neno subscribe kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukipita hapa ukitazama video kadhaa, lakini pia Kama unaipenda tamthilia hiyo na kuikubali kinoma noma, basi usiondoke. Hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha nisikilize tuweze kuzungumza mambo machache. Kama kawaida, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambao unapata nafasi ya kuweza kuzungumzia vitu kadhaa, hasa tukitazama ule uchambuzi kwa kina, hasa na mimi nikikupa nafasi ya kuweza kukujuza matukio yajayo, lakini pia yale yaliyopita. Kwa kuanza moja kwa moja tukianzia na issue nzima ya hapo moja kwa moja, kama nilivyokujuza, cha kwanza hakikisha unabonyeza neno subscribe. Baada hapo ni kualike tuweze kuanza katika swala zima la hapo ambapo Kizito ameweza kufumaniwa. Kumbuka hiyo ni sehemu ya dampo ambapo sio kwamba ni mbali sana na makazi ya watu, hapo ni karibu na makazi ya watu. Lakini pia ukija kutazama, sio kila dampo kwamba kunakuwa hakuna watu. Watu wanakuwepo wakiwa na shughuli mbalimbali. Mtu anaweza kama amepita akiwa anapiga harakati zake kama huyo mwamba alivyokuja, lakini pia anaweza kuwepo mlinzi wa maeneo hayo ambaye anafanya ulinzi labda maeneo hayo kama kuna kitu cha kizuri ambacho kipo hapo. Kwa hivyo moja kati ya makosa ambayo aliyofanya Kizito ni kuweza kuwaza kumleta dampo Lemi, kitu ambacho hakufikiria sana. Lakini kama Lemi amezimia, basi mwisho wa siku angezinduka tu na mwisho wa siku angejikuta yupo hapo. Je, amefikaje hapo? Hapo ingeweza kuwa shida kubwa sana ambayo Kizito angekuwa ameongeza pia. Sasa tukija kuendelea zaidi, hasa katika upande wa kuweza kufahamu ni kipi ambacho kitachotokea. Cha kwanza, kwa jinsi ambavyo tulivyoona ni kwamba ameweza kumulikwa tochi. Maana yake hawezi akakimbia. Hawezi akakimbia kwa nini? Kukimbia hata kama akikimbia maana yake gari yake iko pale na process zote za kupandisha gari, lakini pia kama ataondoka atamwacha huyo mwanamke, basi shida zinaweza zikaongezeka zaidi. Hicho ndicho kitu ambacho kinaweza kutokea. Lakini moja kwa moja hapo inabidi Lemi Kizito aweze kukamatwa, lakini pia aweze kuhojiwa. Mwisho wa siku atapelekwa katika sehemu ambazo ni za kitofauti. Lakini ukija kutazama ni kwamba yeye kayataka mwenyewe. Lakini tukiachana hao ni kwamba kuna mengi zaidi ambayo nitakufahamisha kwa sasa hivi. Tuweze kupiga pause, nitakujuza ni kipi ambacho pia kitaendelea. Kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini pia katika hatua hii tuliweza kutazama ni kipi ambacho kilichojiri, hasa ambapo tunamuona kabisa mama yake na Karobo wakati anatokea kule kwa mwamba mwenyewe ambaye ni yule Hansi. Lakini Hansi tunakuta tena kwamba amempenda. Hapa nataka uweze kuelewa kitu ambacho kinakwenda kutokea ni kwamba Hansi amempenda nani? Kampenda Mdoli. Lakini pia Kisuzio kampenda nani? Kampenda huyu ambaye ni Baba Joani, ambaye ni baba Karobo. Kwa hivyo hapa kuna kwenda kuibuka kitu kipya kabisa ambacho hautotegemea kabisa, kitu ambacho kitakuacha hoi. Lakini swala zima la huyu mwanamke kuweza kuchukuliwa na huyu kijana pia linakwenda kuibua hisia nzito na kali zaidi, hasa kwa jinsi ambavyo mambo yatakavyotokea na jinsi yatakavyokuwa. Kumbuka huyu mwanamke ni kwamba kwenye masuala ya uchawi yupo, lakini pia kwenye mambo ya kusumbua wanaume yupo. Lakini bila kusahau ni kwamba ni mtu ambaye kapitia kizaazaa kikubwa sana, lakini pia hapo alipo ana visasi vingi sana, hasa kuweza kumlipiza kisasi huyu ambaye ni mganga aliyemfanyia haya yote, lakini pia kumlipiza kisasi huyu ambaye ni Hansi. Kumbuka mganga ndiye aliyemuingiza choo cha kike, alimjaza kichwa, lakini muda huo alikuwa anashirikiana na Hansi. Mwisho wa siku lengo zima lilikuwa ni kuweza kumsaidia Baba Karobo, ndio maana walikwenda kuchukua talaka na nini kusudi asiweze kumsumbua. Kwa hivyo hivi tunavyoongea, Mama Karobo ni ngumu kuweza kurejea pale, lakini kama angejua pale hakuna mtu, manake angeenda tu akaishi, lakini ataishije? Kwa sababu pale sio kwake, pale ni kwa Baba Karobo, bado kazi ipo. Lakini kapata zale la mentali ni kwamba kakutana na kijana ambaye ametokea kumpenda na amemuelewa vizuri. Mwisho wa siku inabidi waweze kuelekea ndani kuweza kupumzika, kwa sababu ya namna ambavyo kama unavyojua vijana siku zote, hili ni zali la metali ambalo pia na yeye huyo kijana kakutana nalo. Kwa hivyo inabidi aweze kumpeleka chumbani waweze kufanya ya kwao. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo kiuhalisia na kile na kwa kusema ukweli ni kwamba huyo mwanamke ni mwanamke hatari sana ambaye hatakiwi kuvumiliwa hata kidogo, kutokana na jinsi ambavyo huyu mwanamke anavyofahamika. Sisi wote tunaelewa na tunafahamu kipi ambacho kinaendelea na kipi ambacho kilichojiri hasa kwa upande wa huyu mwanamke, yote aliyomkuta, mwenendo wake, tabia zake, roho yake mbaya. Kwa hivyo kwa mwanaume yote inakuwa ni vigumu zaidi, kwa sababu huyu kitu anachokipenda anapopenda hapendeki, sehemu anayopenda hapendeki. Moja kati ya kitu kingine kipya kabisa ambacho kimekuja kuibua hisia sana Ni baada ya Baba Karobo kuweza kupelekwa katika nyumba na mdoli. Ile nyumba ilikuwa ni ya ulisi ambayo tunajua kabisa ukweli na kuhalisia ndicho kitu ambacho baba mdogo Mkumbe alikuwa anakipambania, lakini yeye ameweza kumpeleka waweze kuishi pale. Sasa je, itakuwaje? Ni kipi ambacho kitakwenda kutokea hapo? Kwa sababu ukija kutazama ni kwamba hizi mali bado zinagombewa au kuna vita ambayo inapambaniwa kuweza kuhakikisha wanazikuwa nazo hizi mali. Kwa hivyo kiukweli na kuhalisia ni kwamba bado kuna changamoto kubwa sana ambazo zitakwenda kutokea. Lakini yote kwa yote ni kwamba mambo ni mazuri, mambo yanapendeza. Lakini pia kwa swala la Lemi bado ni changamoto kubwa sana, kwa sababu kule nyumbani wameshaamua kuanza kumtafuta. Kwa hivyo ni swala ambalo halitokaa hivi hivi kila hisi liweze kuisha. Miongoni mwa vitu ambavyo tutafurahia na kuweza kuenjoy. Basi kwa muda huu niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo unapata nafasi kuweza kutazama uchambuzi kwa kina. Sina ziada, tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuwa na mimi. Hii ni Bongo Movie Network. Kizito anazidi kuongeza matatizo. Ni bora angeweza kumpeleka Lemi hospitali kuliko hili ambalo analifanya. Ama hakika hili ni balaa zito ambalo analifanya. Sasa je, Lemi amezimia kweli au ni mbinu ambayo anataka kuweza kuifanya kama mara ya kwanza? Kumbuka wakati Lemi alipofumaniwa pamoja na Kizito alijifanya kuwa kazimia, lakini Lasa akavua mkanda na kuweza kuanza kumchapa. Baadaye akaamka. Kwa hivyo Lemi anaweza akawa anafanya mchezo. Kilichobaki hapa tu ni kwamba je, Lemi anafanya mchezo au yupo serious kweli ameweza kuzimia? Lakini kwa nini huyu ambaye ni Kizito kaamua kuweza kumpeleka huku? Basi uende ukawa unajiuliza maswali mengi tu. Ni kwambie tu kwamba kitu cha kwanza, hakikisha unabonyeza neno subscribe kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukipita hapa ukitazama video kadhaa, lakini pia kama unaipenda tamthilia hiyo na kuikubali kinoma noma, basi usiondoke. Hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha nisikilize tuweze kuzungumza mambo machache. Kama kawaida, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambao unapata nafasi ya kuweza kuzungumzia vitu kadhaa, hasa tukitazama ule uchambuzi kwa kina, hasa na mimi nikikupa nafasi ya kuweza kukujuza matukio yajayo, lakini pia yale yaliyopita. Kwa kuanza moja kwa moja tukianzia na issue nzima ya hapo moja kwa moja, kama nilivyokujuza, cha kwanza hakikisha unabonyeza neno subscribe. Baada hapo ni kualike tuweze kuanza katika swala zima la hapo ambapo Kizito ameweza kufumaniwa. Kumbuka hiyo ni sehemu ya dampo ambapo sio kwamba ni mbali sana na makazi ya watu, hapo ni karibu na makazi ya watu. Lakini pia ukija kutazama, sio kila dampo kwamba kuna kuwa hakuna watu. Watu wanakuwepo wakiwa na shughuli mbalimbali. Mtu anaweza kama amepita akiwa anapiga harakati zake kama huyo mwamba alivyokuja, lakini pia anaweza kuwepo mlinzi wa maeneo hayo ambaye anafanya ulinzi labda maeneo hayo kama kuna kitu cha kizuri ambacho kipo hapo. Kwa hivyo moja kati ya makosa ambayo aliyofanya Kizito ni kuweza kuwaza kumleta dampo Lemi, kitu ambacho hakufikiria sana. Lakini kama Lemi amezimia, basi mwisho wa siku angezinduka tu na mwisho wa siku angejikuta yupo hapo. Je, amefikaje hapo? Hapo ingeweza kuwa shida kubwa sana ambayo Kizito angekuwa ameongeza pia. Sasa tukija kuendelea zaidi, hasa katika upande wa kuweza kufahamu ni kipi ambacho kitachotokea. Cha kwanza, kwa jinsi ambavyo tulivyoona ni kwamba ameweza kumulikwa tochi. Maana yake hawezi akakimbia. Hawezi akakimbia kwa nini? Kukimbia hata kama akikimbia maana yake gari yake iko pale na process zote za kupandisha gari, lakini pia kama ataondoka atamwacha huyo mwanamke, basi shida zinaweza zikaongezeka zaidi. Hicho ndicho kitu ambacho kinaweza kutokea. Lakini moja kwa moja hapo inabidi Lemi Kizito aweze kukamatwa, lakini pia aweze kuhojiwa. Mwisho wa siku atapelekwa katika sehemu ambazo ni za kitofauti. Lakini ukijaribu kutazama ni kwamba yeye kayataka mwenyewe. Lakini tukiachana hao ni kwamba kuna mengi zaidi ambayo nitakufahamisha kwa sasa hivi. Tuweze kupiga pause, nitakujuza ni kipi ambacho pia kitaendelea. Kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini pia katika hatua hii tuliweza kutazama ni kipi ambacho kilichojiri, hasa ambapo tunamuona kabisa mama yake na Karobo wakati anatokea kule kwa mwamba mwenyewe ambaye ni yule Hansi. Lakini Hansi tunakuta tena kwamba amempenda. Hapa nataka uweze kuelewa kitu ambacho kinakwenda kutokea ni kwamba